Mikataba hii inajumuisha jumla ya vijiji 10, wilaya Iringa ikiwa na vijiji 2 na Mufindi vijiji 8 kwa mchanganuo ufuatao. Kwa wilaya ya Iringa, mkataba unajumuisha vijiji 2 vya Ikengeza na Negabihi. Jumla ya watu 5,019 watapatiwa huduma ya maji kupitia ujenzi wa tenki la juu la mita 9 lenye lita 150,000, ukarabati wa tenki lenye lita 100,000, mtandao wa bomba kilomita 23.4 na ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 14 na ukarabati wa vituo vya maji 7. Na gharama ya mkataba huo ni shilingi milioni 643,792 na 97, ambao mkandarasi GNMS Contractors Company Limited ndio aliyoshinda zabuni hii. Na mkataba wa pili ni kwa wilaya ya Mufindi unaojumuisha uchimbaji wa visima katika vijiji 8 ambavyo ni Itika, Holo, Kipanga A, Kwatwanga, Igombavanu, Ilogombe, Matanana, Itimbo, na gharama ya mkataba ni shilingi milioni 358,154,352 ikijumuisha na VAT. Na mkandarasi aliyeshinda ni MS Planet Water Geophysics Limited. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha katika mkoa wa Iringa kuna takriban ujenzi wa miradi 11 ambayo inatarajiwa kuingiwa mikataba na ofisi ya RUWASA makao makuu na mikoa hadi kufikia mwishoni mwa mwezi Januari, ambao ni kama ifuatavyo. Kwa wilaya ya Iringa tuna mradi wa maji Isupilo unaojumuisha vijiji 2 vya Itengulinyi na Lumuli. Vile vile tuna mradi wa maji wa Mkumbwani unaohusisha vijiji 3 vya Makuka, Mbweleli na Makatapola. Na tuna mradi wa maji Nyamlenge Phase 2 unaojumlisha vijiji vya Mlanda na Nyabula. Kwa wilaya Mufindi tunao mradi wa maji Mgololo unaohusisha vijiji 5 vya Isaula, Kiowela, Makungu, Mabaoni na Lugema. Tuna ujenzi wa mradi wa maji Igowole unaohusisha vijiji 5 vya Igowole, Ikwega, Mkalala, Kitelawasi na Ugute. Tuna mradi wa maji wa Saadani Kiata unaohusisha vijiji 3, Tambalang'ombe, Utosi na Kibada. Mradi wa maji Sawala unaohusisha Lufuna na Kibao, vile vile na mradi wa maji wa Uviko unaohusisha vijiji vya Iomasa, Ukelemi Uyela na Ulole. Katika wilaya ya Kilolo tuna miradi mitatu. Tuna mradi wa maji Ifua unaohusisha vijiji 2, Ifua na Utalisoli. Tuna mradi wa maji Masege unaohusisha vijiji 3, Masalali, Masege na Kihesa Mgagao. Tuna ujenzi wa mradi wa maji Kimara unaohusisha kijiji cha Kimara. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, mikataba hii inajumuisha jumla ya vijiji 34 vyenye jumla ya watu 58,828 sawa na asilimia 5.8 ya wakazi wa mkoa wa Iringa itakayonufaika kwa kuongeza idadi ya watu wanaopata huduma ya maji. Yaani kwa sasa huduma tunatoa kwa asilimia 73.6 upande wa vijijini, na tunategemea miradi hii ikikamilika tutatoa huduma kwa asilimia 79.4.
Mheshimiwa Rais ametupatia jumla ya shilingi bilioni 3.5 kuanza kujenga miradi hiyo saba. Na hivi leo tunashuhudia utoaji wa saini wa mradi wa Negabihi na Mlenge na Ikengeza unaowakilisha miradi mingine leo tarehe 4 Januari mwaka 2022. Meneja wa RUWASA mkoa wa Iringa na mkurugenzi wa GNMS Contractors Company Limited wametia saini kuanza ujenzi wa mradi wenye thamani ya shilingi milioni 643,792,094 ukiwa na miundombinu mikuu itaujengwa ambayo ni mtandao wa bomba la maji lenye kilomita 22.54, tenki lenye ujazo wa lita 150,000, vituo vya maji 16, nyumba mbili za pampu, ukarabati tenki la Ikengeza na vituo 7 na kadhalika, ambao unatakiwa kukamilika kwa ubora na mapema tarehe 30 Mei 2022. Wakandarasi mnatakiwa mkabidhi mradi huo. Na hapa naomba nisisitize kwamba leo mmeweka saini, mliomba, mmechekechwa, mmeonekana mna ubora, ndio maana leo tumeshuhudia utiaji saini. Niwaombe wakandarasi tuache ubabaishaji. Maeneo mengi wakandarasi wanapewa kazi kwa unyenyekevu, Lakini baada ya kupewa kazi na kuanza kazi, wanaanza kufanya ubabaishaji, wanaanza kukwenda huku na kule, wanaanza kutoa visingizio kwamba sijui bomba aina fulani tunaliagiza India, tunaagiza sijui China. Sitarajii na hatutarajii kwenye halmashauri ya Iringa mambo haya yakajitokeza.